Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Karibu kwa awamu ya pili.
Naam, karibu mtazamaji, na tukisonga mbele, mashirika ya kijamii yamelalamikia kupungua kwa idadi ya wavulana wanaojiunga na shule za sekondari kutoka asilimia 51 mwaka 2020 hadi asilimia 45 mwaka 2024.
Mashirika hayo yalionya kwamba hali hiyo huenda ikageuka kuwa mzozo ikiwa mtoto wa kiume atawezeshwa na kuzingatiwa.
Mashirika hayo pia yalitoa wito kwa Wizara ya Elimu kutoa uhamasishaji na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajiunga na shule za sekondari kuambatana na matokeo ya hivi punde ya KJSEA.
Issue around out of school children generally.
Kwenye mkutano wa kutathmini hali ya elimu nchini ulioandaliwa na shirika la Elimu Yetu jijini Nairobi, wajumbe kutoka kaunti mbalimbali walielezea kuhusu mafanikio na changamoto kwenye sekta ya elimu katika maeneo yao.
We've had so many cases of mental issues whereby some students even have attempted suicide because of different issues, some push factors being gender-based violence, the cases of incest.
Cases of drugs, it is a menace everywhere. If you listen very well, the recent address of the Kisii County Governor, he addressed about the drugs which is affecting the boy child.
We have the triple threat that also affects these our young people, that is HIV infections. Recently, we talked about the maternal increase, young mothers dying.
We still have out-of-school children. And these out-of-school children, most of them are even dropping out because of other risk factors that are associated to their life in school and also out of school.
Hata hivyo, licha ya taifa hili kupiga hatua kwenye masuala ya elimu, kuna wasiwasi kuhusiana na kuendelea kupungua kwa idadi ya wavulana wanaojiunga na shule za sekondari katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
The boy child has been neglected, where most of the efforts has been put in place to see that the empowerment of the girl child is being prioritized.
When you look at the boy child, the data in 2020 says that the net enrollment rate was 51.2, but currently at the secondary school rate, it is 45.4. So we are actually looking at a crisis. When you look at that against the gains that we are making on the girl child, you actually see that we are losing what we had gained on the boy child.
Mashirika hayo sasa yanatoa wito wa hatua za haraka yakisema mtoto wa kiume hafai kutelekezwa.
If you go to an area and you find that the girl child is in danger, develop, design interventions to address that danger. But in addition, come up with derivative plans to address the boy child within that particular context.
Serikali pia imepewa changamoto kutoa uhamasishaji kuhusu matokeo ya hivi punde ya tathmini ya KJSEA na kuhakikisha kuna uwazi na haki katika kuwachagua wanafunzi. Nancy Okware, Darubini.